Huenda mgomo wa madaktari wa siku 41 ukatamatika hapo kesho. Hayo ndiyo matumaini ya serikali.
After those questions.
Kwa mujibu wa baraza la magavana, kutorejea kazini chini ya saa 24 kutapelekea madaktari kuadhibiwa.
Every county will take the necessary action as they deem fit.
Because we have been entrusted with the lives of Kenyans, as a responsible government, we cannot discuss in perpetuity.
From that particular day when we signed the return to work formula, the burden of paying the current salary, which will have been agreed upon, is on the county governments. If it is not available instantly, it therefore means that we shall have negated again on another CBA, meaning the doctors will go back on the streets.
Katika mkutano ulioongozwa leo na mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, baraza la magavana, wizara ya afya na wizara ya utumishi wa umma wamewakashifu madaktari wanaogoma kwa kupuuza wajibu wao kwa Wakenya.
The doctors are therefore insensitive to the suffering and plight of the vulnerable Kenyans in dire need of health services.
The union's new demand is an all or nothing out of court settlement.
Kiini cha mgogoro huu ni malipo ya madaktari wa tarajali kwa viwango vinavyoainishwa katika makubaliano ya pamoja ya mwaka 2017 ya shilingi 206,000 kila mmoja.
The ministry has embarked on review of the internship policy, and this is to align it to the inflow of interns from the 8 teaching universities and to equally align it to the reality of the fiscal space of the country.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha amefichua kuwa mgao uliotolewa na hazina ya taifa wa shilingi bilioni 2.4 kwa madhumuni ya kuajiri madaktari wa tarajali ni mpango utakaosalia hadi mwezi Juni. Mpango huo utaangaziwa tena mwaka mpya wa kifedha wa 2024-2025 ukikaribia.
We recruited from Public Service Commission 8,600 interns to work across government. But still, 50,000 graduates could not get internship of 25,000. They would be very happy to get 25,000, let alone the 70,000 that we are talking about here.
Mbali na kuokoa maisha ya maelfu ya Wakenya wanaougua hasa katika hospitali za umma, madaktari wanaogoma wanapaswa kutambua umuhimu wa kutii agizo la serikali ili kulinda ajira zao. Ben Kerera, K24, Nairobi.